Tumependeza hatujaambiana. Hatujaambiana.
Amen, amen, amen. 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 Haleluya.
Amen.
Naomba sauti yangu leo naona ni nyepesi sana na maiki ni nyepesi sana. Kwa hiyo kuna namna tu nitaiweka sawa. Haleluya.
Amen.
Kwa kweli nimewamisi sana. Asante Nimrod. Wewe kwa kweli kila siku unanisumbua sana. Mungu akubariki sana. Nashukuru Baba kwa nafasi hii. Asante kanisa kwa uwepo wenu. Asante kwa wageni, nimefurahi kwa Baba Alex. Sijawahi kumuona. Mama Alex alikuwa ananihadisia tu, ananiambia muombee, muombee. Kwa kweli nimefurahi sana kukuona, karibu sana. Tutazungumza mengi baadaye. Asante kwa furaha, nimefurahi kukuona. Jina lako Furaha, Mungu aendelee kufanya kwa furaha. Basi kwa sababu mtumishi wa Mungu ameomba, tuenda kusikiliza maneno ya Mungu. Ujumbe unasema kabla ya kubadilisha mazingira yako, kabla Mungu kubadilisha mazingira yako, badilisha ya kwako kwanza. Kabla Mungu hajabadilisha mazingira yako, badilisha ya kwako kwanza. Watu wengi wanaomba Mungu awabadilishe, awatoe katika maisha magumu, awatoe awapeleke katika fursa nyingine mpya, awatoe awapeleke katika level ya elimu ya juu. Lakini wakati wewe unamsubiri Mungu abadilishe mazingira yako, Mungu naye anakusubiri ubadilishe ya kwako kwanza. Maana yake ukitaka Mungu abadilishe maisha ambayo huyataki kuyaishi, unatakiwa ubadilishe mazingira yako, utengeneze mazingira yako yampendeze Mungu, ndipo Mungu atakapofanyaje? Atakapobadilisha maisha yako, atakapokuondoa katika hali ya ugumu, atakapokutoa katika hatua nyingine kwenda hatua ya juu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla Mungu kubadilisha mazingira yako, badilisha ya kwako kwanza. Watu wengi huomba, watu wengi huwa wanaomba Mungu awabadilishie mazingira, awatoe kwenye magumu, awape fursa mpya, awaingize kwenye viwango vipya. Lakini mara nyingi Mungu haanzi na mazingira, Mungu huanza na mtu mwenyewe. Wakati unamwomba Mungu akutoe katika maisha magumu, akupeleke katika fursa mpya, Mungu haanzi na mazingira. Mungu haanzi na mazingira. Mungu anaanza na wewe kwanza, ili aweze kubadilisha mazingira ambayo huyataki kuyaishi. Haleluya.
Amen.
Ili uweze kuinuliwa, Mungu anahitaji kwanza wewe ubadilike wewe binafsi. Mama Alex amekuwa akimwomba Mungu, Mungu ninaomba Bwana, ninaomba Bwana abadilishe mazingira ya familia yangu. Naomba Mungu abadilishe mazingira ya familia yangu. Lakini Mungu anaangalia wewe kwanza, wewe mtu kwanza, wewe. Je, umebadilisha mazingira yako yampendeze Mungu? Ukiona kwamba matokeo yametokea, ujue kwamba umebadilisha mazingira yako, ndipo Mungu atakapofanyaje? Atakapobadilisha mazingira yako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona mtu ameng'aa, ukimwona mtu amependeza, ujue kwanza amempendeza Mungu. Ndio maana Mungu amempendeza, ndio maana Mungu amemfanya akapendeza. Unamwona kwamba huyu mtu anafaa. Haleluya.
Amen.
Unamwona kwamba huyu mtu anafaa. Wakati mwingine unamwomba Mungu abadilishe mazingira pale unapoishi, afanye kwamba yaendane na jinsi watu wanavyokuona, lakini Mungu anasubiri kwanza wewe ubadilike kwanza wewe. Maanake mtu wa ndani abadilike. Ukimwona mtu wa nje amependeza, maanake mtu wa ndani amefanyaje? Amebadilika. Na nani awezaye kubadilisha mtu wa ndani? Ni Mungu pekee. Unapaswa mruhusu Mungu abadilishe mtu wa ndani, abadilishe maisha yako ya ndani, ili kwamba yaonekane nje, ili kwamba watu watamani, ili kwamba wale watu wana shauku waseme kweli ni David huyu, kweli ni mzee Ima huyu, anaonekana kweli. Maanake mtu wa ndani amebadilika. Ndio maana tunaona mtu wa nje anaenda vizuri, ndio maana tunaona mazingira ya nje yako vizuri, mazingira ya ndani yamegharamikiwa, yakabadilishwa, ndio maana yanaonekana nje yanatamanika. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu haanzi kubadilisha mazingira, anaanza na mtu mwenyewe, anaanza na mtu mwenyewe kumbadilisha mtu kabla hajabadilisha mazingira yake. Ukikubali Mungu akubadilishe, Mungu atabadilisha mazingira yako. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Wakati mwingine umekuwa unamwomba Mungu, unamwambia Mungu, naomba ubadilishe mazingira ninayopitia, naomba Mungu ubadilishe mazingira ninayoishi, naomba Mungu nitoe katika nyumba za kupangisha. Lakini wakati huo huo Mungu anasubiri, anakusubiri wewe ubadilike kwanza. Maana yake ni kwamba hili Mungu huanza na mtu mwenyewe. Mungu hubadilisha ndani kwanza. Mungu anabadilisha ndani kwanza. Kwa hiyo Mungu anaanza kubadilisha ndani. Ukiona mtu anavutia nje, ujue kwamba mtu wa ndani amefanyaje? Amebadilishwa. Mungu huanza kubadilisha nini? Ndani. Atakapoanza kubadilisha ndani, kisha mazingira ya nje sasa yanaonekana. Mungu akibadilisha ndani, matokeo sasa ya mazingira ya nje yanaonekana. Kila mtu anafanyaje? Anaona. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Ukiona watu walioko ndani ya Mungu, ukiona watu walioko ndani ya Mungu wanaishi katika mazingira mazuri, ujue kwamba wamelipa gharama ya kubadilisha kwanza mazingira yao. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanaishi katika mitazamo ya zamani, wanaishi katika mifumo ya zamani. Ukisoma kitabu cha Warumi 12 mstari wa 2, neno la Bwana linasema msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe upya nia. Mungu anasema msifuatishe namna ya dunia hii. Kwa nini? Mazingira ya dunia hii yanakuzuia, yanamzuia Mungu asibadilishe mazingira ambayo unataka Mungu akubadilishie. Haleluya. Ndio maana Mungu anasema msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kuwa upya nia.
Amen. Zenu.
Haleluya.
Amen.
Tubadilishwe upya, tubadilishwe mtazamo wetu. Haleluya.
Amen.
Tubadilishwe mtazamo wetu ili Mungu aweze kubadilisha mazingira yetu. Tunatakiwa nia zetu zibadilishwe, nia zetu ziwe mpya, nia zetu zimpendeze Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mfumo ambao umebeba majibu ya maombi yako. Kwanza kuna roho, alafu kuna akili. Kuna nini? Kuna akili, alafu kuna mtazamo ambao ndio nia. Ili tunapomuomba Mungu abadilishe mazingira yetu, maana yake tunafanya mawasiliano katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Yaani mawasiliano yanaenda direct kwa Mungu. Itakapofika kwa Mungu, Mungu akijibu, maana yake yanakuja, yanarudi, yakirudi yanaingia kwenye moyo, yanaingia kwenye nini? Yanaingia kwenye moyo, yanaingia kwenye moyo. Alafu sasa kwenye akili yako inaendelea sasa kuchakata kwamba unapaswa ufanye 1 2 3. Si unataka Mungu abadilishe mazingira yako unayoishi. Sasa akili, Mungu anaitwini akili yako, inakwambia sasa wewe fanya 1 2 3, wewe wekeza pesa ili uweze kubadilisha mazingira haya, wekeza pesa, wekeza pesa. Akili yako inakutwini, inakuwa unawekeza nini? Unawekeza pesa ili ubadilishe mazingira ambayo hupendi kuyaishi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake ni hivi, kama nia yako haijabadilishwa, kama mazingira yako ya ndani hujamruhusu Mungu abadilishe, mawasiliano yakienda, maana yake majibu hayatakuja. Haleluya.
Amen.
Majibu yatafanyaje? Hayatakuja. Kama umeharibu masuala yako ya rohoni, maana yake hakuna mawasiliano yako kati ya wewe na nani? Na Mungu. Kama umeharibu moyo wako, kama umeharibu nini moyo wako, maana yake ni kwamba ufanisi wako wa kiroho unashuka chini, unashuka chini. Haleluya.
Amen.
Maana yake ni hivi, kama umefungua moyo wako ikajaa vitu, ukija hapa kanisani wewe unawazawaza tu mauchungu, wewe unawazawaza tu ugomvi, maana umefungulia moyo malango ya nini? Ya ugomvi. Umefungulia moyo malango ya ugomvi. Kwa hiyo hakuna mawasiliano yoyote. Utaomba hakuna mawasiliano, utaomba hakuna majibu, kwa sababu kwanza wewe hujabadilisha mazingira yako ya ndani ambayo pia inachochewa na roho ili ipeleke mawasiliano kwa nani? Kwa Mungu. Alafu pia unakuta umeharibu moyo wako. Mungu anasema linda moyo wako kuliko vitu vyote ufanyaje?
Linda
Ulindavyo, maana ndiko zitokazo nini? Chemchemi ya uzima.
chemchemi
Ukitaka maisha mazuri, linda moyo wako. Ukitaka mabadiliko mazuri, linda moyo wako, maana ndiko zitokazo nini? Chemchemi ya nini?
chemchemi ya uzima.
Ya uzima. Moyo usipochangamka, maana yake ufanisi wako wa kumwomba Mungu unakuwa hafifu. Haleluya.
Amen.
Wewe unafungua moyo wako tu, inaingia vitu, inaingia tu. Mtu wa ndani unajaza vitu vichafu, maana yake anaendelea kudhoofika. Anaendelea kufanyaje?
Kutoka.
Kudhoofika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huwezi kutarajia mazingira mapya ukiwa na tabia zile zile, mtazamo ule ule, moyo ule ule wa zamani. Kwa hiyo huwezi kutarajia matokeo. Huwezi kutarajia matokeo ya mazingira mapya ukiwa na tabia zile zile, ukiwa na mtazamo ule ule na moyo ule ule wa nini? Wa zamani. Moyo ule ule wa nini? Wa zamani.
Wa zamani.
Unasema simsamehe, simsamehe, simsamehe. Huo ni moyo wa nini? Wa zamani.
Wa zamani.
Umsamehe na hautabadilika, yaani mazingira yako hayatabadilika kamwe, kwa sababu Moja, lakini ilichukua miaka mingi Mungu kuitoa Misri mioyoni mwao, kwamba wana wa Israeli walitoka Misri siku hii moja, lakini ilimchukua Mungu muda mrefu kutoa Misri ndani ya nini?
Moja.
Ya moyo wao. Maana yake ni hivi, Mungu alitumia muda mrefu kushughulika na mioyo yao, mitazamo yao ya zamani, manung'uniko yao. Safari ya siku 3 wanakaa jangwani miaka 40. Kwa nini? Hawajakubali kubadilisha mazingira yao, hawajakubali kubadilisha nini? Mazingira yao. Mungu aliendelea kuchukua muda mrefu kuwabadilisha, kutoa hali ya Umisri. Maana hali ya Umisri ni hali ya upagani. Mungu alishughulika kubadilisha mazingira yao. Haleluya.
Amen.
Lakini hii kilichosaidia ni kwamba Mungu alikuwa na agano na taifa lake. Ndio maana Mungu alishughulika nao kutoa Umisri ndani mwao. Watumishi wa leo wanapambana kutoa Umisri ndani mwetu, lakini sisi hatuko tayari kutoka katika Umisri. Bado tunaendelea kuishi katika mtazamo ule wa zamani, bado tunaendelea kufuatisha namna dunia hii, bado nia zetu hazijabadilishwa, bado tunaendelea kuwazawaza mambo ya zamani. Na utakapofanya hivi, Mungu hatakaa habadilishe mazingira yako. Lakini ukiamua kutoka kwenye Umisri, ukiamua kutoka kwenye mtazamo wa zamani, Mungu anashuka, anabadilisha hali yako ngumu ambayo unaipitia. Mungu anakuinua katika viwango vingine. Mungu anabadilisha mtazamo wako. Mungu anaendelea kufanya upya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mruhusu Mungu abadilishe mazingira yako.
Amen.
Mruhusu Mungu abadilishe mazingira yako.
Amen.
Maana utakapomruhusu Mungu abadilishe mazingira yako, matokeo sasa nje yataonekana kama huyu mtu kwa kweli Mungu, huyu mtu kwa kweli amemshia Mungu, na ndio maana Mungu ameamua kumbadilisha. Ndio maana Mungu ameendelea kufanyaje? Kumheshimisha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu hatakuheshimisha usipokubali kubadilisha mazingira yako. Ukitaka Mungu akuheshimishe, kubali kwanza Mungu abadilishe mazingira yako. Haleluya.
Amen.
Ushindi huanza nje. Ushindi hauanzi nje. Ushindi hauanzi nje. Ushindi hauanzi nje. Ushindi uko ndani yako. Mungu anasubiri mabadiliko ya tabia. Kwa hiyo ushindi hauko nje. Ushindi wetu hauko nje.